Sasa hivi muziki umechangamka kweli kweli. Huku tulikuwa tunasikia Vuta Nkuvute ya Diamond Platnumz na Alikiba, lakini kumbuka before that tulikuwa tunamsikia Lunya pamoja na Young Killer. So kwa Young Killer anaweza akamuita Young Lunya hater, eh? Kwa sababu anamdiss, lakini pia Lunya anaweza kamuita Young Killer hater. Anyways, hicho sio kilichonileta. Kilichonileta ni post ya Young Lunya. Yeye amepost alafu akaandika, hivi karibuni nitaachia wimbo ambao utapendwa mpaka na haters. Alafu akaweka emoji ya miwani, alafu akaweka hashtag stupid. I don't know kama hii ndo jina la ngoma au ameweka hivyo anaidedicate kwa mtu fulani, lakini anadai kwamba hivi karibuni ataachia ngoma ambayo itapendwa mpaka na watu wanaomchukia. Sasa hiyo ngoma itaitwa stupid au ataita vipi sijajua, lakini bado watu wanamdai issue nzima ya hizo series baada ya kuachia series ya I mean session 5, watu wanadai session 6, lakini kumbuka alisema kwamba kama session 6 ya Young Killer itafanya vizuri basi atakuja kuachia 7. Do you think ame worth kile ambacho ngoma ya Young Killer ilifanya? Kwa hiyo atakuja kufanya session 7 au anahisi dogo bado mdogo sana hajafanya kitu kikubwa. Nimeona comments za watu mbalimbali, nimeona makopa kopa kutoka kwa Kajala, alafu Young Lunya naye akaja kujibu kwa makopa fulani hivi. I don't know the story ambayo najaribu kukuelezea, lakini nasema tu nimeona makopa ya Kajala naye kamjibu kwa makopa. Nimeona comments tofauti tofauti, watu wanalisubiri goma, lakini sijajua sasa hilo litakuwa ni goma la namna gani, ila ndio hivyo, anakuambia atatoa ngoma ambayo haters pia watakaa chini na kuipenda ile ngoma, alafu hashtag stupid. Sasa who is stupid? I don't know, but he said what he said though, huh? So kama wewe ni fan wa Young Lunya, bas wait for him, kwa sababu anakuja na goma ambalo litapendwa na pande zote mbili, kwa wapenzi na watu wenye chuki na yeye. You better be ready. I'm done.